Hali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Serengeti TV, karibu katika meza ya magazeti siku ya Januari 16 ya mwaka 2021. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inapatikana kwa jina la Serengeti TV. Mimi wako naitwa Paulo Agustino Machia, nipende kukaribisha katika magazeti ya leo ambayo yametufikia siku hii ya leo. Tunaanza na gazeti la Mwananchi, maandishi makubwa kabisa, mvuto mshangao, panda shuka, shule 10 bora kidato cha 4, vinara waeleza siri ya ufaulu. Pichani ni Paulo Luziga ambaye ameshika nafasi ya kwanza kitaifa na mwanamke mwanadada huyu Justina Pius ambaye ameshika nafasi ya pili. Pichani ni wanafunzi wa shule ya Ibora wilayani Arumeru mkoani Arusha wakishangilia baada ya shule yao kushika nafasi ya pili kitaifa. Wazazi wa wakataa watoto wao waliogoma kukeketwa. Hii inatokea wilayani Serengeti mkoani Mara ambapo wazazi bado wanazidi kuamini mambo ya mila potofu. Sababu ya mafuta ya kula kuadimika, hii itaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Walioua ndugu 17 familia moja kunyongwa. Siri ya baba wa Diamond hii hapa. Hii utapata ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi ambapo jana aliweza kuelezea kuhusu baba yake na Diamond. Bobi Wine ajitangaza mshindi. Inatokea huko nchini Uganda ambapo upigaji kura unaendelea kupigwa, lakini Bobi Wine anazidi kujitangaza. Hii utapata ukurasa wa 27 gazeti hili la Mwananchi. Tuachane na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, ufaulu juu wavulana vinara kidato cha 4. Utapata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali yaanza mchakato viwanda vya simu janja. Pichani ni katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde, ambapo jana aliweza kutangaza matokeo ya kidato cha 4 shule tatu ambazo zimeongoza hapa ni mikoa mitatu ya Arusha, Kilimanjaro na Iringa. Tutoe pongezi kwa mikoa ambayo imeweza kutoa ufaulu mzuri, ambapo tunaona kwamba elimu sasa imepamba moto. Majumba, viwanja watokea puani wafanyabiashara Kariakoo. Hii utapata ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Askari watatu wa zamani TAWA, wengine wanane wasomewa mashtaka 40 au hujumu. Hii utapata ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo. Magereza waokoa bilioni 11 kwa kujitegemea chakula. Tuachane na gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe, matokeo kidato cha 4, NECTA yasema ufaulu umepanda kwa asilimia 5.19, matokeo 215 yafutwa. Katibu mtendaji wa NECTA Bwana Charles Msonde ambapo jana alitangaza matokeo ya kidato cha 4. Pichani ni Paulo Luziga ambaye jana alitangaza kuwa ndo kinara wa kitaifa. Watolewa hofu vifo vya Sangala Ziwa Victoria. Hii utapata ukurasa wa 9 gazeti hili la Nipashe. Kinara wa kitaifa huyu hapa atamani kuwa injinia. Hiyo utapata ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe, ambapo pichani ni Paulo Luziga ambaye ameongoza kitaifa kwa matokeo ya kidato cha 4 ambapo jana Dr. Charles Msonde aliyatangaza. Tuachane na gazeti la Nipashe. Gazeti la Jamvi la Habari, ufaulu waongezeka shule za serikali zikitoka 4 10 bora. Iliboru yawa ya pili kwa kufaulu kitaifa, wawili 10 bora, wengine wawili kutoka Mzumbe. Jaji Mtungi, vyama vya siasa vyaonyesha ukomavu kwa kuthamini amani. Ugunduzi mwingine wa kihistoria wafanyika nchini. Pichani namuona makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan na balozi kiongozi waziri mkuu Kassim Majaliwa na Mwigulu Nchemba, ambapo jana walifanya kikao katika ikulu ya Dodoma. Kasenya, akili TANROADS ina mchango katika ukuaji wa uchumi. Hiyo tutapata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Tuachane na gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Uhuru, kinara kidato cha 4 amota Mama Samia. Pichani ni Justina Gerard ambaye amekuwa nafasi ya pili kitaifa. Aliongoza kidato cha 4 kitaifa atoboa siri mwanafunzi yule ambaye ni Paulo Luziga ambaye amekuwa ni wa kwanza kitaifa. Idadi ya wasichana waliofaulu kidato cha 4 2020 waongezeka. Shamsafodi ataja sababu za kuumizwa. Hii tupata kurasa 12 wa gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Mama Diamond aibua mazito.
Hii pia pata ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Uhuru. Tuachane gazeti la Uhuru, gazeti la michezo Habari Leo, Yanga yapokewa kifalme. Pichani ni mashabiki wa Yanga na wachezaji wakiwapokea wachezaji wao kutoka huko visiwani Zanzibar, ambapo kombe la Mapinduzi kwa kuifunga Simba kwa mikwaju ya penati. Simba sasa yageukia ligi kuu. Hii ni baada ya kukosa kombe la Mapinduzi. Chikwende atua Msimbazi. Hii inahusiana na usajili ambapo Simba jana walifunga na Chikwende usiku wa saa 5:59. Gazeti la Mwanaspoti kwa maandishi makubwa kabisa, acheni tuwakele, Yanga yafunika da, yashusha striker usiku. Chani ni mashabiki wa Yanga wakishangilia ubingwa ambao waliutoa kombe la Mapinduzi. Mtaomba po Chikwende Mnigeria wasaini Simba. Hiyo tupata ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwanaspoti. Liver pressure tupu. Hii ni mechi itakayopigwa kesho kati ya Liverpool na Manchester United pale Anfield. Kigogo TFF ataja mrisi wa 7. Leo Jumamosi Fulham watakaribisha Chelsea majira ya saa 2:30 ya usiku. Gazeti la Mwanaspoti, piga saruti, Ole apindua meza kibabe. Pichani ni kocha wa Manchester United, kocha Ole Gunnar Solskjaer akiwa na tabasamu. Neymar PSG kimeeleweka. Huyu ni mshambuliaji wa PSG ya huko nchini Faransa. Pata gazeti lako la Mwanaspoti uweze kupata habari kemkem za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti achana nalo. Gazeti la Uhuru, Sarpong atimka Yanga. Ili la Chikwende Simba ilikuwa hivi. Jana wameweza kumsajili Chikwende kutoka huko katika klabu ya Platinum ya Zimbabwe. Zuchu aomba kula MTV mama. Mama Diamond aibua mazito. Shusho aibuka na hekima za Bitina. Official Nai azidi kumkataa Moni. Huu utaipata ukurasa wa 22 kwa gazeti hili la Uhuru. Tuachane na gazeti la Uhuru, gazeti la Jamvi la Habari Spoti, Yanga haina taarifa kuhusu kufungiwa Bernard Morrison. Bodi ya Simba yasema anaumwa atakuwa nje ya uwanja miezi 6. Pichani ni Bernard Morrison akiwapungia mkono mashabiki wa Simba. Pogba tutawafunga Liverpool kesho. Hiyo tupata ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Simba yafunga usajili na Perfect Chikwende. Lady Gaga, Jennifer Lopez kutumbuiza wakati wa kuapisha kwa Rais Joe Biden. Hiyo tupata kurasa 23 gazeti hili la Jamvi la Habari. Samatta arejea dimbani na bao Fenerbahce. Hiyo tupata kurasa wa 11 gazeti hili la Jamvi la Habari, ambapo jana Mbwana Samatta alifanikiwa kuivusha Fenerbahce hatua ya robo finali. Tuachane na gazeti la Jamvi la Habari Spoti. Gazeti la Nipashe michezo ni Chikwende mali ya Simba. Manara atamba kikosi chao chazidi kuimarika na kutengeneza mfumo. Yanga yajifua Arusha. Pichani ni mashabiki wa Yanga wakishangilia kombe la Mapinduzi. Gazeti la Mwananchi michezo, kombe la mpa mwanya kaze. Pichani tena ni mashabiki wa Yanga wakiendelea kuburudika na kombe lao la Mapinduzi, ambapo jana waliweza kuingia Dar na kupokelewa na mashabiki wao. Kishindo cha Chani, wenyeji wakifungua na Zimbabwe. Haya ni mashindano ya Chani ambayo yanahusisha vilabu ambao wachezaji wanacheza ligi ya ndani. Na huo ndo mwisho wa magazeti ya siku ya leo ya Januari 16 ya mwaka 2021. Nipende kukushukuru tu kukualika kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inapatikana kwa jina la Serengeti TV. Naitwa Paulo Agustino Mwanamachia, nikutakie Jumamosi njema. Sema asante na kutakia siku njema.
Serengeti FM.
Hii ni moto. Noma, hatari.